Mbona mnachelewa sana kumwaga nguzo? Au hamna bodi?
Tunazo.
Hamna bodi za kutosha. Nyinyi mnasubiri mbomoe bodi ndio mfunge, si ndio?
Nguzo mara kwanza ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi wameshaleta material.
Mapapana mbao.
Hapo na nini?
Tatizo ilikuwa mbao, lakini wameshaleta tayari.
Sasa kwa ni mbao, sasa ilikuwa ni bodi.
Ah, ilikuwa mbao, bodi
Yaani mbao ambazo zilikuwepo zilikuwa za muda mrefu, kwa hiyo
ndio zimefanya kazi tokea.
Ah.
kwa kidogo ilikuwa changamoto.
Zikawa zishakuwa hivi.
Okay, sijaweza kusimama ku nani kutengeneza square.
Yeah. Lakini sasa hivi kila kitu.
Unakuja lini baba? Ya tano. Amesha simama kwa wiki ngapi kusubiri bao?
Changamoto sisi ilikuwa ni swala la maji. Kwa sababu hata hizo ambazo zilikuwepo tulikuwa tumefunga, lakini tatizo lilikuwa maji ya kumwaga.
Kumwaga ilikuwa.
Yaani tumeshafunga formwork kwa ajili ya kumwaga, lakini maji ya kumwagia ndio ilikuwa tatizo. Lakini kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa.
Bado RUWASA wanaendelea kusumbua na maji.
Maji leo yametoka, jana hayakuwepo, lakini ilikuwa ni tatizo la nani, si utendaji wa barabara.
Jana hayakuwepo.
Ah.
Kuna bomba ilikuwa zimekaa wameshaona.
Mnakusanya sasa hivi kwenye ile tenki lenu?
Ndio.
Eh.
Ya, tunajaza ili tusipame.
Umeshajaza sasa hivi?
Leo ndio yametoka, sasa hivi tunaendelea.
Na ile la nyuma na mawili.
Hapa chini hapo tumejaza na hilo hapo tumejaza.
Bado mmejaza.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kukwama.
Okay. Kwa hiyo hizi nguzo chapu.
Chapu ya.
Na hizi za huku.
Huko sasa tunamaliza huko ndo tunarudi. Kote kunaendelea. Fundi anafunga kule leo leo anarudi kumalizia.
Na watu wangapi hapa sasa hivi?
Hapa tuna watu mafundi wa formwork 35.
Mwambie Matata ndio kitu tunataka bana.
Maana kazi kubwa sasa hivi ni ya fomu.
Ndio.
Ndio, mwambie Matata ndio kipindi tunafanyaje? Tunataka.
Nahitaji.
So ile mambo yake kazi inasimama miezi mitatu hapa kwa sababu ya jumping arm. Eh?
Ndio haikuwa upande wetu jumping arm, ni swala la nani? La halmashauri.
Jamani. Halmashauri kuna kuleta jirani ya kushindilia.
Anasema ndio iliisha
Ni force account. Sisi si ni labor tu mkuu.
Alafu njia, alafu mjenzi unafanya unakaa kimya, unakaa wiki tatu hujapewa jumping arm kwenye site, unaona kubali. Kweli?
Hiyo sio kweli, maana hata kwetu inakuwa ni hasara.
Inakuwa ni hasara.
Si hasara hata kwa mjenzi. Sasa mama mnakaa tu mnatulia mpaka nilipokuja kukwamua hapo.
Ni hasara
Nisinge kujaga siku hiyo kuja kuleta ile pedestrian roll ingekuwaje?
Ingekuwa changamoto kubwa zaidi.
Na ile imesaidia